Babake na mimi ni nani?
Sijui babake mdogo, sijui mjomba wake, mimi sielewi.
Wewe hana baba mdogo yule mwanangu, hana baba mdogo hapa mjini.
Basi atakuwa mjomba wake.
Hebu naomba nipeleke. Ana pesa yule mtoto, nipeleke.
Mimi tayari kupeleke.
Hey.
Bwana, mimi siwezi nikakuelekeza sana.
Nipeleke.
Mimi nimemuona huko.
Nipeleke.
Nikupeleke tena mimi? Niache shughuli zangu nikupeleke.
Mpemba.
Basi tutaonana ndugu yangu, tutaonana.
Sawa, haina shida.
Haya, nitakuja. Sasa bana, nisikize kitu kimoja. Wewe ukimuona nipigie hata simu bwana, mwanangu yule.
Yaani nimechoka hapa.
Sasa umechoka na nini? Mimi ndo nimechoka mara mbili hapa, hata sielewi nafanyaje.
Vipi?
Mafua yanakuja.
Unaumwa?
Niumwe, bora ningeumwa ningejua kwamba ungenikuta ndani nimelala kitandani.
Kumbe
Mtoto wangu kapotea.
mtoto?
Mtoto wangu we.
Mpemba wewe una mtoto?
Nilikuwa sijakwambia.
Yaani tuna miezi miwili tupo kwenye mahusiano, hujai kuniambia hata siku moja kama mtoto. Mpemba una mtoto?
Mimi nilikuwa nakuficha tu, mara nyinyi visitobe vya mjini huwa hampendi kuambia kwamba mwanamume ana mtoto.
Au sio?
Eh.
Ehe.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Sisi watu wazima tumalizane kiutu uzima. Wewe kama unanipenda, nisubiri hapa.
Nifanyaje?
Nisubiri.
Yaani huko nilikotoka nimechoka tena, unaliona ile jua.
Ha? Mimi niloganda ndani masaa yote hapa.
Lakini uliko ndani kwako.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Hakuna kitu muhimu duniani kama mtoto. Sawa eh? Kama unanipenda kweli utanisubiri, au hutaki tuongozane.
Ah, mimi kwenda huko siendi saizi, nishajichokea zangu.
Lakini changu chako,
Nini?
mtoto wangu na wewe ni mtoto wako.
Aka huyo kwako wewe.
Wewe hujui uchungu wa mwana. Sasa nisikilize kitu kimoja. Utaamua kusuka au kunyoa. Kama unampenda Mpemba nisubiri. Kama hunipendi dada, utajua mwenyewe. Mtoto muhimu.
Pemba.
Mpemba, mweu mweu nini? Wewe una uchungu kweli wewe? Una mchungu na mtoto wewe? Wajua nimepata shida ngapi pale? Alafu nakwambia eti unaniwekea mapozo unanibundia mdomo, nataka midomo yako mimi. Namtaka mtoto wangu mwewe.
Mimi sinyanyui mguu wangu nikaenda.
Amua kitu kimoja, kwenda au kubaki hapa. Kwanza mimi na allergy na watu wafupi. Maana ni wafupi kabisa na akili zao fupi, mnashindwa kufikiria. Ubongo na kiuno vimeungana. Huo ndio upuuzi wenu sasa. Usinitolee mimi macho kama ndugu.
Ndio unaniona leo?
Sasa tutakwenda hatuendi?
Siendi kokote.
Baki. Na utajua mwenyewe. Naenda kumfuata mwanangu. Wewe mwehu nini?
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Wewe mwanangu ukapotea, unaniambia mimi
Nenda bwana eh.
ya mapozi haya.
Saizi kwanza muda hujaenda, na nitafuta chaka lingine nikajishikie.
Kuna kitoto hivi kidogo dogo kama hichi hujakiona? Kaenda hivi. Ah, nashukuru. Tuna! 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 Wewe tuna!
Mali na mali. Tuna damu yangu. Nani huyo aliyokuteka wewe? Hapana. Tuna huwezi kupotea kirahisi.
Ah, bwana Mpemba. Mpemba. Mpemba.
Hey! Hey! Bwana tutauana na pressure bwana. Ah. Sasa hivi hapa nimekutoa kwenye akili yangu, tayari umerudi tena ndugu yangu. Ah.
Nimefuata TV yangu bwana Mpemba.
Sasa sitaki nipingishe maneno sasa hivi niye kilongolongo. We mtu mzima na mimi mtu mzima. Tena mimi ndo mtu mzima zaidi kuliko wewe. TV bwana ile imeharibika.